Ndiye aliyefanikisha, wala sitahitaji sifa yoyote kutoka kwa mwanadamu. Nikiwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wamefanikisha, na pale tulipohitilafiana kwa namna moja au nyingine, sisi ni wanadamu tunapaswa kusameheana, tuvuke, tusonge mbele. Tumemaliza mwaka vyema kwa kushuhudia ndoa hizi nzuri kabisa. Kwa hiyo tunaenda kushiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana, alafu wale waliojiandaa pia wanaweza wakashiriki, sisi hatuna shida nao, lakini tutaanza na hawa maharusi wetu na wapambe wao ambao watashiriki meza takatifu ya Bwana. Watu watashangaa kwamba kanisa letu alifanya, sisi tunafanya yote ambayo Yesu Kristo alituahidi kufanya. Mungu aliye hai anaishi ndani yake. Hebu simama Living. Simama kidogo. Wasiseme haka ka small vipi? Sasa hebu simama na bibi harusi. Napiga, naua, naua mke wangu, kumbe ndio uko chini unakandamiza. Mimi sitaki. Kwa sababu Living anaonekana kadogo dogo sasa. Haleluya. Hapo mbebe kidogo. Una hema. Bebe huyo unamweza wewe, nyanyua juu. Huyu bwana mtumishi huyu bwana. Kwa hiyo kama mimi vile vile mwili wetu kidogo si haba, lakini tuna nafasi za kuongeza kwa hiyo. Matoke senene. Unatakiwa uongeze kidogo. Putu. Awe. Haleluya. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanya hivi kwa ukumbusho wangu. Twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana hii ni damu takatifu ya Kristo Yesu inaondoa dhambi zote. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mpige magoti.
JC.
Haleluya. Haleluya. Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani wala chini, ushikaye maagano. Na sasa ee Bwana Mungu wa Israeli, uthibitishe agano hili la watu wako hawa na kuomba wabariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini, ukiwalinda na kuwatunza, wafadhili siku zote za maisha yao. Enendeni mkazaane na kuongezeka, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sawa neno lake Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28. Amani ya Kristo ipitia amani zote ikawa nanyi siku zote za maisha yenu vyote. Amen. Muinuke mwende kwa amani ya Bwana.
Haleluya. Tunawakaribisha wale ambao mko nje. Ni wakati wa kutoa matoleo au sadaka kama na dhabihu au zaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na upendo. Asante kwa ajili ya agano hili takatifu la ndoa ambazo zimefungwa leo mahali hapa Gombo Gambusi. Yesu Kristo, tunakurudishia heshima na utukufu. Bariki Bwana hata matoleo haya na sadaka hizi, ukazitakase kwa damu yako sawasawa na neno lako Malaki 3:3-5. Bariki kila mmoja atakayekutolea Bwana, ukamzidishie katika uwezo na nguvu, maana unasema ni jaribuni muone kama sijafungulia madirisha mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako na upendo, ninaomba na kuamini, amen. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tumefika mwisho wa ibada yetu hii, lakini au maharusi watabaki hapa hapa kwanza, ili viti vilivyoko hapa vitahamishia pale nje, tutaendelea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Napiga picha eh? Yo, sema tu ndizi tu inatosha. Basi inatosha. Eh.
Twende basi kwa watoto. Twende kina Yesu.
Wewe Chedi. Simamia huko.
Mbona bora inanuna? Taratibu kwanza, hao wanasafisha njia. Vigelegele basi jamani, watoto ndio wanaanza vizuri kabisa namna hiyo. Na dada zao nyuma wanasonga vizuri kabisa.
Era mbona ndimo na ya dandondo ndimo Eh? Ndimo na dandondo. Eh na kijo.
Vigelegele basi watoto wenzenu, mbona nyinyi msimame hata na kushangilia watoto wenzenu?
Tena.
Namna hiyo.
Hiyo na ila nyuki hivi mijinwa do.
Hapa njoo huku. Twende, twende, twende namna hiyo. Hiyo. Vigelegele basi wakina mama wote namna hiyo. Safi. Twende. Twende. Ukianza kusimama na wewe simama basi ili tuweze kushangilia kwa pamoja. Wakati huo bado maharusi wote wataanza taratibu. Maharusi ngoja kwanza, subiri huko tu. Hao wasimamizi kila mtu na kwake namna hiyo. Wameamua kutoka na staili zao wenyewe. Vigelegele basi wote tusimame, tusimame, tusimame. Namna hiyo. Twende.
Mweze juu. Hao ni wengine ndio. Kweli kabisa. Hallelujah. Tegemea. Tegemea kwamba itakuwa namna hiyo, Ruben, haya kutegemea wewe. Namna hiyo. Wangu juu. Taratibu. Vigelegele, vigelegele kwa wanakushangilia sana. Haleluya. Wamependeza kweli kweli. Bwana mimi napenda. Asante sana bibi. Asante sana. Asante studio. Jamani, wanapendeza wapendezi? Aha. Studio, hebu wape kawimbo kazuri kazuri, wanataka wavishe waume wao makoti vizuri, maana waliwavua bwana, wanataka waweke vizuri. Vizuri kabisa. Usimvishe kwanza. Wa kwako huyo bwana. Haleluya. Yale mashalali mashalali lazima muandalie huyo. Lakini anapenda lile ugali lidona lile. Hata lidona huko hamna mashalali kwa kwenda mbele. Haleluya. Yes. Haya sasa, kama unaweza kumvalisha mume wako vizuri ile koti. Taratibu kabisa. Ndio baraka mama wangu. Na vifunge kabisa, vifunge vizuri. Papa wakati. Nyumba za wadudu hawapana kutamani hizo. Amepata ya kuachia. Sasa tunataka ya koti. Namna hiyo. Yaani Mchaga yuko makini kweli, anaangalia na mikono kwamba imekaa vizuri. Hapo safi, safi, natoa kabisa namna hiyo. Safi sana. Inapendeza namna hiyo. Makofi na vigelegele kwa jamani. Vigelegele kwa jamani, mbona sijasikia? Vigelegele vyake haya mimi sijasikia hapo. Safi. Asante, asante. Asante studio. Sasa wewe pale si tayari umekabidhiwa bwana. Sasa mbona umeshika mikono hivi? Namna gani bwana? Vipi bwana, vipi? Mbona umemwacha mtu wako bwana? Namna gani? Huyo wa kwako bwana. Ukulazimishwa na bunduki, huyo wako huyo. Haleluya. Yaani hapo simwachie, mnaenda kukaa wote. Haleluya. Jamani vipi hapo?
Hapo safi eh? Hapo safi. Makofi na vigeregere kwao, inapendeza kabisa. Haleluya. Sasa wasimamizi, naomba na nyinyi watoto mtasogea pembeni kidogo huku, mtakaa pembeni. Wakati huu wataenda kutukatia keki hapo. Tafadhali wasimamizi, mtakaa pembeni kidogo, mtachagua na nyinyi kati ya mmoja wapo au wawili ambao mtaandaa hapo kwa ajili ya keki. Bwana Yesu analia. Sawa, kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda vizuri, tuona msiogope. Kila kitu kinaenda na wakati. Sasa wale wazoefu wa keki, naona tayari naandaliwa hapo vizuri ili waweze kwenda kuikata bwana. Naomba msogee kidogo hapo, waisogelee keki hapo. Msio na woga bwana. Leo ni siku yenu bwana. 2 3 nakata. Kata. Vigelegele na makofi jamani, namna hiyo. Safi. Inapendeza. Haya. Tutakaa pembeni kidogo. Hapo watakuja wenzenu nao watakata. Namna hiyo. Safi. Safi. Yeah. Yeah. Matron kazi yake hiyo sasa ya kuandaa, wao tayari. Inabidi mwachie matron hiyo kazi yake. Yeye atakatakata vipande kadhaa hapo ambapo anaona wao. Matron. Mabega. Leo ni siku yako, mimi sijui style ambayo anakuja nayo. Ehe. Mwambie sasa mume wangu lipi ni wana kipendo, najua. Yaani najua sijaona mwingine kule Muleba kote kule. Ila wewe tu. Haya sasa. Twende. Namna hiyo. Vigelegele basi hapo kwa namna hiyo. Safi sana. Inapendeza. Mbona hata busu hamna rafiki yangu namna gani jamani bwana? Kwamba asante wewe wao. Namna hiyo. Haya sasa na wewe Living One sasa tuone kwamba mke wangu asante, hii ni baraka na neema kwamba nimepata mke mwema anayetoka kwa Bwana. Sawa sana Mwanzo 2:18. Haya sasa. Mwambie wewe ndio mke wangu, hakuna mwingine tena. Pokea keki hii. Hiyo ukumbusho wa ndoa yetu leo kwamba tarehe 27 tulikuwa Gombo Gambusi tulifunga ndoa. Namna hiyo, Namna hiyo. Vigelegele jamani, namna hiyo safi sana. Inapendeza kweli kweli. Safi. Safi. Yeah. Sasa ngoja, DJ ngoja, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Haya. Twende kazi kwako. Ah, kumbe unajua wewe. Hao wazoefu mimi siwezi hata kuambia. Makofi na vigeregere safi sana, nao wanakumbushia tu. Vigeregere namna hiyo. Haya, na wewe sasa mpe naye. Baba Dori huko naona kiroho kina dunda dunda. Haleluya. Kama ni miaka mingi leo pokea. Namna hiyo. Vigeregere kwao, asante. Wow, wow. Inapendeza. Asante sana.
Hapa hapa we, hapa hii midomo hiyo.
Asante sana.
Rudia, rudia jua. Midomo hiyo.
Bado.
Hao ni wa kweli.
Bwana anasema rudia, bado si hatujaona.
Midomo. Watoto tena mapenzi kama kwani shangazi yako huyo?
Hatujaona. Haya, asante sana. Basi nyinyi rudini kwenye viti. Naomba wimbo wa taratibu DJ. Mpe kwanza yeye huyo mzee, yeye ndiye atamkabidhi mke wake, yeye ndio ampe. Yeye watatembea mpaka hapo kwenye meza, yeye ndio anajua wazazi wake wako wapi. Sasa akimpa huyo atajua wako wapi. Wasogee taratibu mpaka kwenye meza ya wazazi wako Living One. Hapo tampa mke wako ndiye ambaye atawapa. Sawa, taratibu. Twende kwenye meza ya wazazi. Wazazi naomba tusimame wote kwa pamoja. Naomba tusimame wazazi. Wote tusimame wazazi kwa ajili ya kupokea keki. Haya, tukabidhi. Yeye sasa ndio anajua sasa nani wa kumpa hapo, anajua. Wote basi kama ni kupokea wote mtapokea kwa pamoja. Tusaidiane wote kwa pamoja namna hiyo. Namna hiyo. Vigelegele kwa jamani. Kwamba hawa ndio wazazi. Hawa ndio wazazi wako sasa hivi yani. Namna hiyo. Inapendeza. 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 Ya. Taratibu mnarudi tena hapo. Haya.
Dunia alimuumba Adamu na Hawa, akawaweka bustanini Edeni, akawabariki, akasema mzae na kuijaza nchi, akamwita Hawa mama wote.
Yes. Haya. Vile vile sasa nyinyi mtasogea huko pembeni kidogo, alafu matroni wa kina Elia mtasogea pale kwenye keki, atakabidhiwa Elia atampa mke wake.
Ndoa, ndoa, ndoa na iheshimiwe.
Haya. Tunaenda kwa namna hiyo. Shika vizuri, mtaenda kuwakabidhi dada zenu hapo. Haya, shikeni wote taratibu namna hiyo. Mtawapa hawa, mmoja mpe Lipini wane na Ane wapokee, mwingine atampa Elia na Elizabeth, mmoja mmoja, sawa? Mmoja huku mwingine huku, namna hiyo. Pokeeni basi wote kwa pamoja. Yes, makofi na vigeregere. Safi sana, iwekeni mezani hapo, wekeni mezani kwenu hapo. Kwenye meza yenu hapo nyuma, weka kwenye meza yenu. Safi. Haya, zingine tena mkachukue, ndio kazi yenu leo. Na nyinyi kesho kutwa si ya kwenu itakuja. Ndio uzoefu wenyewe. Mtawapa hapo Titus na Hope, alafu Mikaeli na Christina. Hebu mwape nafasi kidogo basi ili watoto wajue penye wazazi wako wapi, wako wapi. Taratibu. Makofi na vigelegele namna hiyo inapendeza kweli kweli. Wow. Wow. Mtaweka mezani kwenu. Sasa ngoja kwanza, ngoja. Ngoja DJ, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja. Taratibu DJ. Wakati anapeleka kwa kuhani. Naomba usimame basi kuhani kwa heshima pamoja na mke wako. Hata vigelegele wanagopa hamna. Mbona mnanuna njaa namna hiyo? Vigelegele! Haleluya. Simama basi cheze kidogo. Twende wote kwa pamoja. Wote tucheze. Wote kwa pamoja. Mimi. Namna hiyo. Twende, twende, twende. Asante. Taratibu, wakati mnaenda kuketi kwenye viti vyenu basi taratibu. Taratibu kwenye viti. Taratibu. Huku tunaenda kwenye viti. Taratibu. Hapo nikwambie taratibu na angalia. Taratibu. Usimwache wako bwana, mshike vizuri bwana. Mnageuka wote. Twende. Pinga. Taratibu. Namna hiyo.
Napenda hukumu zako, napenda huruma zako, napenda rehema zako, kila kitokacho kwako mimi napenda.
Safi. Asante bibi wangu. Asante sana. Asante. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi wakati huu tunamshukuru Mungu tena kwa hatua hii ambayo tumefika. Naomba usinune. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni furaha tu. Biblia inasema katika neno lake Yohana 17:21 anasema kama mimi tulivyo na umoja na Baba na hao wawe na umoja. Kwa hiyo sisi tunaweka umoja, wana Gombo Gambusi hoye! Vigelegele basi wana Gombo Gambusi wote na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuelekeze jiografia ya hapa. Haleluya. Pengine wewe ni mgeni, kwa hiyo mahali hapa kama wewe ni wa kiume, kama unataka kwenda kuripoti au kupiga simu, unazunguka kule ambako wanaandaa ili waweze kuikatakata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia napenda kushukuru kwa ajili ya ndugu waliotoka Bukoba, tunawakaribisha hapa, ndio Gombo Gambusi. Tunamshukuru Bwana Yesu kwamba amefanikisha haya yote, sisi tunamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa uweza wake Mungu amewezesha hii mpaka ikawa hivi. Vigeregere basi kwa ajili ya wao wana maombi na timu nzima. Kama kuna kawimbo basi, kama sijui cha nikabukoba kidogo, wakati wale wanafanya maandalizi ya chakula, naomba basi mmoja aje atuimbishia wakati wale wanafanya maandalizi. Naona ndio wanasogeza sogeza vitu hapo ili vikae sawa. Kama kuna wimbo kidogo ka Bukoba Bukoba hivi au ka Kisukuma, tunaweza tukacheza wote. Nani anaweza akatuimbia kidogo wakati wanafanya maandalizi ya chakula? Haleluya. Haleluya. Kutoka Bukoba. Angalau
Unaweza, unaweza. Amen. Adonai, Adonai, Jesus, Adonai, Adonai. Amen. Tuombe kwa ajili ya chakula. Mfalme wa wafalme, Bwana wa utukufu, wewe peke yako uliye mkuu, uliyeumba mbingu na nchi. Tazama hata muda na wakati huu, na kwa ajili ya kusudi lako kwa Living One na Anne na Elia na Elizabeth, e Bwana, tumekusanyika mahali hapa kwa kuwa Mungu uliyeumba mbingu na nchi ulikusudia siku ya leo. Tazama mbingu zinatangaza utukufu kwa ajili ya kusudi hili na kwa ajili ya ndoa hizi na kwa ajili ya watakatifu wako. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ndiye unaifanya yote, na wala pasipo wewe hakuna kinachofanyika. Tuko mbele zako kukushukuru kwa ajili ya kila ulichokifanya, na hata vyakula na vinywaji navyo Bwana vinatoka kwako, nasi tunaviinua kwako kwa ajili ya jina lako Bwana Yesu. Tunavitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kinachoenda kutumika mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo tunang'oa kila pando ambalo yule mwovu amelipanda kwa hila. Kwa damu ya Yesu Kristo tunavitakasa vyote, vifanyike afya, vifanyike amani kwa ajili ya kila anaenda kutumia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Maana wewe Bwana peke yako ndiye utakasaye kwa ajili ya utukufu wako, hakuna kuzama pooza katika jina la Yesu Kristo, bali baraka na utukufu. Amen. Karibuni kwa chakula.
kwa utaratibu, unajua kuna watu hapa wanasema namna gani? Wataanza maharusi wetu, wataongoza. Kwa utaratibu kule naambia kuhani utangulie mbele na mke wako, ufuate nyuma ya hawa maharusi, uwe nyuma ya maharusi wako, si wengine ambao tumekaa huku. Sio kucheza pesa hapa. Hapa ni shangwe na nderemo.
Ndoa nyingi leo yasikitisha sana, zimegeuka uwanja wa vita. Mlisema wenyewe mtaishi pamoja mpaka kifo kitakapowatenga. Imekuwaje leo?
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji. Napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua.
Uzuri wa dunia hii una faida yoyote mbele zetu tena, sababu ya upendo kupoa. Uzuri wa dunia hii hauna faida yoyote mbele zetu tena Baba, sababu ya upendo kupoa. Chuki imezaa fitina, ugomvi umeleta misiba, chuki.
Zimegeuka uwanja wa vita. Mlisema wenyewe mtaishi pamoja mpaka kifo kitakapowatenga. Imekuwaje leo mwanuniana hovyo, mnagombana hata mbele za watu? Penzi, penzi, penzi limeingiwa nini? Cha thamani ndoa kaka, cha thamani ndoa kaka. We baba, nakusimpende mkeo. We mama, nakusimtii mmeo. We baba, nakusimpende mkeo. We mama, nakusimtii mmeo. Neno la Mungu linatuagiza ndoa na iheshimiwe na wote. Neno la Mungu linatukumbusha ndoa silaha ni upendo. Neno la Mungu linatuagiza ndoa na iheshimiwe na wote. Neno la Mungu linatukumbusha ndoa silaha ni upendo.
Vigelegele basi jamani kwa msia namna hiyo jamani, namna gani sio jirani? Hata kumtunza hamna na kajasho kanatoka kabisa. Haleluya. Inapendeza kabisa. Naona watu wamekuwa wamefurahi kabisa. Meno yote 32 nje namna hiyo. Juisi bado zipo jamani kama mnahitaji. Haleluya. Inapendeza kabisa namna hii. Tunaingia kwenye hatua nyingine nzuri kabisa. Tunashukuru kwa ajili ya chakula kizuri.
Najua mkosi kuwa na neno, pengine pale ndani hatujawapa hata nafasi ya kuzungumza. Sasa hapa kama yupo mwakilishi ambaye atazungumza kwa ajili yao, haya, upendeleo kwenu, wakaribisha kwa ajili ya zawadi. Naomba DJ watafutie wimbo mzuri wakati wanakuja kwa ajili ya zawadi ya watoto wao. Kwa pamoja wote, Anne na Living One. Najua wapo wawakilishi wa Anne, wapo wawakilishi wa Living One. Kwa pamoja wote mtanyanyuka, baadaye hao nao watakaa, watakuja nao wao wawakilishi kwa upande wao wa Elias. Hapo baadaye mtasimama wote, vikundi ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuwapa kila mtu watanyanyuka. Haleluya. DJ kwako, niletee wazazi hao wa Anne na Living One.
Sawa, niwape tu neno la ndoa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kwa wale wote mabiharusi. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao. Pasipo. Na kwa akina baba ambao wamefunga ndoa leo, wanaume waliofunga ndoa leo, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Hiyo akili inatoka kwa Bwana, sio darasani. Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warisi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu ya hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Anne na Elizabeth, inapasa kuwatii waume zenu. Ndoa zilizopita niliwaambia wanawake hawana kipaji cha kutii. Utaniuliza kwa nini? Kwenye bustani waliambiwa wasile tunda, na mwanamke Hawa ndiye alimwambia mume wake wale tunda baada ya kudanganywa na nyoka. Kwa hiyo walishindwa kutii. Na kwa wanaume shida kubwa ambayo tumepewa ni kwamba kiungo cha kupenda hakipo. Kwa hiyo tunapaswa kuwapenda wake zetu. Tukiwapa kile ambacho sisi hatuna na kile ambacho wao hawana, tunaweza kuishi na kusonga mbele. Msione tu wazazi wenu wamefika hapo walipofika ukadhani ilikuwa tambarare. Alikuwa na shida, kulikuwa na tofauti za hapa na pale. Na katika kitabu tulichosoma cha Waefeso sura ya 3 na katika kitabu cha waraka wa Petro sura ya 3 kimejitosheleza. Mtaendelea kukisoma kwa wakati na Roho Mtakatifu atazidi kuongezea na kuongezea. Elizabeth au nikisikia Elia au nikisikia Anne wamepelekana kwa mjumbe, itabidi mnieleze. Nikisikia imeenda kwa baba na mama, itabidi pia mnieleze. Ndoa ni ya kwenu ninyi wenyewe. Naweza nikauliza swali moja. Kuna mtu alimshikia mwenzie bunduki hapo au pinde au kisu kwamba leo tuoane au leo muoane? Si imekuja kwa hiari yenu na tumefunga hapa kanisani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana Mtakatifu. Kwa hiyo shida yoyote itakayotokea ndani yenu, solution ni ninyi wenyewe. Solution ni nyinyi, ni kupiga magoti, ni kumuomba Bwana, ni kumuomba Bwana na kumuomba sana awasaidie. Ikishindikana sana, mtafute wale wasaidizi wenu. Ikishindikana kwao, lete kwa kanisa. Mimi nilivyojifunza, ndoa haiko hivi. Naomba muangalie ndoa, niangalieni kwa wapendwa, hata kama huyu na huyu sawa, ikaja hivi, hakuna ndoa hapo. Pakitokea msuguano wote, utatokea kutofautiana, sawa. Ndoa kwa nadharia niliyojifunza katika jina la Yesu Kristo iko hivi. Muona vidole vyangu vilivyochanua, ina magepu, ina nafasi za wazi. Girlfriend na boyfriend sio ndoa, uchumba sio ndoa. Ndoa ndio imeanza leo kwa hawa maharusi wetu. Hizi nafasi zilizobaki wazi, Living One anatakiwa azijaze, Annie anatakiwa azijaze, Elizabeth anatakiwa azijaze, azijaze kwa Elia na kwa Living One ajaze kwa Anne na kwa Anne ajaze kwa Living One. Tunaona inavyokuja sasa. Imetokea tatizo, tunajaza namna hii. Kwenye kiganja changu naweza kukuruhusu hapa uweke maji na naweza kukaa.
Taarifa tunazozipata kutoka kule picha ndege, mzee hapa ameahidi kuwapa Elizabeth na Elia kukulika. Haleluya, jogoo lile. Naam, namwona mzee pale ameahidi jogoo. Hii ni maana yake kwamba huyu ni mfalme. Haleluya, sifa na utukufu ni kwake Yesu Kristo aliye. Bibi Gideon namwona pale anatoa mkono
Leo ni siku ya furaha pekee kwa watoto wetu, ikiwa wakisherehekea harusi ya pili katika maisha yao. Ni harusi mbili tu ambayo mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke unaweza ukasherehekea. Hiyo ya tatu hutaijua. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufika hatua ya pili ya maisha na kuamua maisha ya kuishi katika ndoa. Maisha ya ndoa ni marahisi na ni magumu kama utaiacha neno la Kristo. Tunaomba mshike sana neno la Kristo, iwe mwanga na nuru ya maisha yenu siku zote mtakapokuwa naishi. Pia msiache kusali na kushirikisha jamaa na ndugu ambao mtakuwa nao katika familia zenu. Hatukuweza kubeba zawadi kuja nayo huku, zawadi wataikuta nyumbani. Mungu awabariki.
kwake Living One na Anya wamepokea pia, bila kusahau pia kwa Titus ambao ni hao wametoka hivi karibuni hapa hapa katika madhabahu hii na mwenzi wake Hope wamepokea kitu pale cha nyongeza kwa jina la Yesu aliye hai. Naam, kuna mwingine ambaye anataka kuleta chochote kile ambacho naweza kumkaribisha hapa kama au kuna watu wajiandaa pia kwa lolote lingine kuwapongeza hawa maharusi wetu. Studio, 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 studio. Haleluya. Haya, wanachao hapa ni kwa ajili ya Elia, Eliza. Haya, karibuni, karibuni.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. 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 Mateso yako ni ya muda tu, Mungu akuandalia ushuhuda. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Alikuwa mchunga kondoo, Mungu kamwinua kuwa mfalme. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Leo unaitwa baba, kesho utaitwa mbarikiwa.
Hebu nione hiyo kanga.
Kwa heshima. Kukumbukwa, watakusalimia kwa heshima.
Oh, mwana wa simba mwenye simba. Hey, mwana wa simba naye ni simba. Haleluya. Haya, mtoto wa Usukumani huko. Mtajifunza kuvaa kanga sasa. Hizo kutoka bafuni huko.
Watashuhudia ndoa yako. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Pale utakapovalishwa pete, watashikwa na kigugumizi. Siku moja watakusalimia kwa heshima. Wanaosema wewe ni tasa, watakuona ukinyonyesha. Siku moja watakusalimia kwa heshima.
Haleluya. Nikimwangalia pale bwana harusi anaonekana kabisa baadaye kama ni mtu mwenye PhD. Mungu akubariki sana katika mambo yake. Anafanana fanana kabisa. Vyao wanaleta pale. Haya, karibuni sana. Wakati ule nikukumbushe kwamba baba mwenye nyumba yake Elia na Elizabeth ametoa jongwe. Kule Zimbabwe wanaita jongwe, na katika Biblia kuna mahali wanaita jimbi, jogoo lile. Kwa hiyo la kienyeji, nimuuliza mzee, la kienyeji au la kisasa? Anasema ile lenyewe dakapanzi. Haleluya. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tunapata vitu natural, na ndio maana tumepata hata juice natural, tumepata na maua pia natural. Hatutaki maua ya Kichina hapa. Sisi sio wafu, sisi tuko hai. Haleluya. Haya, sasa niwakaribishe dada, kina dada hapa wanakuja. DJ anasema lete vitu. Hakuna shida. Na mimi kama kawaida yangu lazima nichambue maneno yaliyoandikwa huko. Sasa mtaangalia vizuri, kanga geuza chini, maandiko yamekaa chini juu. Tuone kilichoandikwa hapo. Acheni pingamizi, Mungu hana kizuizi. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Haya. Oh, mie sina sahani. Huko. Mtoto wa Kigombo. Wakati mama yake na Living ajue kabisa kwamba mtoto wake hajapotea, yuko mahali salama. Tunaishi katika umoja zaidi ya ndugu, katika upendo wa kweli ule wa agape. Tunapendana kuliko maelezo. Kwa hiyo unaona jinsi tulivyofanya kila kitu hapa ni katika umoja, wala si utajiri wa mali zetu, bali utajiri wa Kristo alioweka katika mioyo yetu ndio unatufanya tuishi katika umoja huo, pasi na kujali tofauti za kielimu, tofauti za kikabila, za kiuchumi. Tunashirikiana kuliko hata wale mchwa au kuliko hata wale chungu au kuliko hata nyuki. Yesu Kristo alituambia tuwe na umoja katika neno lake, Yohana sura ya 17 mstari wa 21, kama yeye alivyokuwa na umoja na Baba yake mbinguni, na sisi ndio tunaenda hivyo. Hata hivyo tunarudishia Mungu shukrani kwa kweli kwa umoja huu. Nikaribishe kama kuna wengine ana jambo la kutuambia ama kuna mtu anataka kutoa mkono wa heri. Lakini kama pia hakuna, basi kila ambaye amekuja na mruhusu apite pale mbele akawape mkono maharusi wetu na kuambia tu ule mkono kuna baraka. Kwa wale ambao bado hamjapata wenzi wenu, basi ni wakati wa kushikashika mikono wale maharusi ili uweze kunukia nukia na wewe kutafuta huko baadaye kwa mwaka ujao watu wakuone. Hapa sasa mimi ni MC, sio kwa wenu. Haleluya. Haya jamani, karibuni. Naomba karibuni, mtawapa mkono maharusi wetu wote. Karibu, huyo ni mwenyeji wetu hapa, bila yeye hapa hatukai. Huyo ndio ametufanya tuwe mahali hapa. Mzee Msafiri. Makofi basi kwa wenu. Sindikizeni basi. Gombo mko wapi?
Pokea sifa, Yesu, pokea sifa, Yesu, pokea sifa, Jehova, pokea sifa, Yesu, pokea sifa, pokea sifa, Yesu, pokea sifa, pokea sifa, Yesu, pokea, pokea sifa,
Na utukufu ni kwake Yesu Kristo wa Nazareth.
Hebu fikiria ungejua.
Hakika ni kweli kwamba Bwana Yesu Kristo anatupenda watoto wake sisi wa kituo hiki chake Gombo Gambus. Sio ile gambus ya Wasukuma, hii ni gambus ya gitaa la nyuzi 10. Bwana Yesu anatupenda kweli katika upendo usioelezeka. Tumefika hapa yote ni kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo. Luka 14 mstari 27, kwa wanadamu isingeliwezekana, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu wetu yasiyowezekana leo ameweza kutuhitimishia vizuri katika mwaka huu kwa harusi hii na ndoa hii hizi ambazo zimemalizia leo mbili, ikiwa na maana kwamba kwa mwaka mzima kwa kipindi muda mfupi tangu huduma hii imeanza tumeweza kusherehekea na kufungisha ndoa takribani 5. Utukufu na baki kwake Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Niwaambie tu maharusi wetu ni kwamba ni jambo la heri ambalo Bwana Yesu ametufanikishia. Nilimnong'oneza pale Mrs. wake na Elia. Nikamuuliza unataka tukupe zawadi gani? Akaniambia nataka ng'ombe. Wachaga na ng'ombe, si unajua? Na Wasukuma na ng'ombe. Kwa hiyo sisemi na haidi, lakini wazungu wanasema kuna kitu kinaitwa surprise. Kwa hiyo ukiwa na mahali pa kufugia, wewe usishangae na kwambia huyu hapa ng'ombe wa maziwa, sikupi ng'ombe wa kukusumbua, ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo wewe pata tu mahali pazuri, na ninaombea kwamba kwa kuwa baba mwenye nyumba yuko hapa, nina hakika kwamba zile baraka za kuweza kumiliki nyumba na nyinyi lazima ziwatembelee. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba mtapata mahali pa kufuga ng'ombe na ng'ombe wa maziwa anakuja. 2016 Bwana Yesu anaweza akafanya, na bado simshangae Mungu wangu anaweza akanifanyia hata kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kuna siku ziko mbele pale. Haleluya. Lakini pia ninaongezea tena lingine nilikuwa nimwambia kwa Living One na mwenzake, lazima tuwafungulie accounts kwa ajili ya kuweka fedha zao. Na nilijaribu kuongea na mshauri wangu pale, mke wangu Mama KUHANI, nikauliza nafikiri tufungue aina gani? Akasema hao itabidi tuwafungulie trust account ya pamoja ili kwamba waweze kuchunga hela zao kwa pamoja. Ndio maana ya kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hiyo inawezekana, tutaenda, tutawaambia wakati ukiwa tayari, nitawaambia tuende kule wakafungue. Lakini pia nimemuuliza pale Elia na Elisha, Elia na Eliza kama nao wanao, akaniambia tulikuwaga nayo. Nakwambia tulikuwaga na ka account yetu, lakini baba mchungaji, baba KUHANI akamwambia kama kali kaka dormant kalifungwa hakuna. Kwa hiyo basi naomba Bwana Yesu aniwezeshe na hilo pia waweze kuwa na account yao, tutaanzilishia, alafu huko mbele nitakuwa tunafuatilia wanawezaje kutunza fedha, kwa sababu Yesu amesema nitabariki ghala yako. Sasa ghala huna account unawekaje?
Kwa niaba ya familia ya marehemu Josephat Reveliani Kibanga wa Bukoba mjini, kijiji cha Kibuye, maeneo ya Ntungamo Seminari,
Nataka tukuone sura yako kwa mwangalia mimi kwenye
napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa watoto wangu wapendwa hao walivyo Ani na Ana.
Amina.
Hongereni sana wana, lakini katika yote ninawatangulizieni kwamba katika shida, katika raha, mwanadamu yeyote akosi kupatwa shida wala kupata raha. Kila kitu mtangulizeni Mwenyezi Mungu. Endapo shida zitawakuta, yote mkabidhi Mwenyezi Mungu. Katika raha mkabidhi Mwenyezi Mungu. Yesu ni mweza wa yote. Bila Yesu mimi nadhani nisingeweza maisha. Historia yangu ni ndefu sana. Marehemu mume wangu amefariki mwaka 1995 mwezi wa pili. Miaka ya ndoa nimeishi miaka 10 tu, na miaka ya ujane sasa hivi ni miaka 20 naingia wa 21. Nimewalea watoto wangu kwa shida hawa, watoto watano walioniachia mume wangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi watoto wanaanza kunyonyesha matunda niliyovumilia. Bahati nzuri Liviwan amefunga ndoa, dada yake naye alishafunga ndoa. Nimebakia na watoto watatu ambao bado hawajapata waume wala wake. Naomba Mwenyezi Mungu anitangulie na wenyewe waweze kupata wenzi wao. Mwenyezi Mungu awatangulie katika ndoa yenu na Mungu awabariki pamoja na mwanenu Joshua. Amina.
Unaanzia hivi, unaanzia hapa, mbona taratibu
Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele tele. Hivyo kataa dhambi, kataa magonjwa, kataa mauti, kataa dhiki. Kwa msalaba tunashinda, kwa msalaba tunashinda, oh. Nasi
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu haya yote hatujafanya sisi bali ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe kwa kumheshimu Mungu, tunaomba tusimame wote, maana tuliopo mahali hapa sio kwa uweza wetu wala sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Mungu. Tuombe, tuailishe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya sana wakati kama huu. Asante kwa sababu tumekuona wewe ukitenda kazi yako. Tumekuona wewe Bwana, tumekuona mfalme wa falme. Hatuna kitu chochote cha kukutukuza, bali tunakutukuza wewe. Tunakuheshimu Bwana, tunalitukuza jina lako, tunalishangilia, tunalisifu na kuliabudu jina lako, kwa sababu tumekuona ukiwa katikati yetu. Katika jina la Yesu tumekuona mfalme, hujatupungukia hata pale ambapo hatukuweza kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu, lakini tumekuona wewe ukiyajazilizia. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu hata kwa ajili ya wapendwa wetu hawa. Bwana Yesu, endelea kuwalinda, linda familia yao, linda nyumba zao, linda kila mahali watakapokanyaga, kila watakachokishika kwa ajili ya kazi za mikono yake. Bwana Yesu, ukapate kuwabariki. Tazama walivyopendeza. Bwana Yesu, endelea kuwapendezesha, maana ni wewe peke yako uliowapendezesha. Tazama hata sasa tunajiachilia mikononi mwako, kwa sababu tumesherekea, tumefurahi pamoja nawe. Hata sasa tunakurudishia sifa na utukufu, kwa sababu wewe unastahili. Tazama hata sasa tunapotawanyika mahali hapa, ni jinsi ulivyotulinda mahali hapa, ndivyo tunavyojikabidhi mikononi mwako tunavyoenda majumbani mwetu. Wengi tunaenda katika vyombo vya moto, wengine tunatembea kwa miguu, wengine wapo mahali hapa. Endelea kutulinda. Baraka, uweza, furaha ya mahali hapa iendelee kumiminika ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya kazi za mikono yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajiweka mikononi mwako. Utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoendea. Utatushauri jicho lako likitutazama, ukawashauri watoto wako, ukawafundisha watoto wako, ukawainue Bwana hata katika familia yao. Tunajiachilia mikononi mwako kwa sababu wewe ni mlinzi wetu. Tazama, wengi wanataja magari, wengi wanataja farasi, wengi wanataja miungu yao, lakini sisi tunaliitia jina lako takatifu. Hata sasa tunaondoka kwa amani, tunaondoka kwa ushujaa, tunaondoka kwa ujasiri, kwa sababu aliyopo ndani yetu ni mkuu kuliko miungu iwayo yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sifa na utukufu ni wako Bwana Yesu. Amen.
Msimwache Yesu aliyewaunganisha. Huku mnatoka kama mnaelekea kwenye gari kule, mnachukua shoti fulani ya kuonyesha mnatoka. Huku wengine tukisimama na kuaga katika ushindi. Yesu Kristo ni yule jana na hata milele, amewezesha, amefanikisha. Haleluya.
Subira ya vuta heri ndio kanuni ya Mungu kwa tunaomwamini Mwokozi. Subira ya vuta heri ndio kanuni ya Mungu kwa tunaomwamini Mwokozi.
Haya, wengine fagieni barabara wapite basi maharusi wetu chini. Chukua hata majani ya miti, fagia, fagia, fagia. Akina mama mko wapi? Akina dada, fagia wapite maharusi wetu kama vile Masihi. Hata akina baba, fagia, fagia, chukua majani mabichi, fagia maua chini, mwaga, mwaga, wapite maharusi wetu. Kitu simple tu.
Baraka na neema vimefungwa katika subira.
Baraka hatimaye wamesubiri, wamepata.
Na mema yote yamefungwa katika subira. Na ngoja subira yangu ni kubwa.
Hadi Hadija amewashinda, Hadija enea kula amewashinda enea. Enea katika jani kule.